Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii ile ni kwa neno subscribe, unakuwa upitu na taarifa zetu pindi tunapokea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. La kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiende kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa ziko kufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupita maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani tunajua ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa nazungumzia Yanga, na sasa hivi inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Mambo yanazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Nakumbuka sajili zilizopita za mwezi ule wa 7 mpaka wa 8, basi zilikuwa ni nzito kweli kweli, hususan katika sajili ambayo limesumbua sana ni sajili ya Burkina Faso, namzungumzia Aziz Ki. Sasa hivi Aziz Ki na majanga makubwa kweli kweli, na hata ikuta mechi hii hapa ya klabu bingwa barani Afrika itafanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 ambayo ni Yanga dhidi ya ALHILAL. Uongozi umesikitishwa sana. Ningependa kukusomea hapa Aziz Ki aliyomkuta bwana, au sio? Kupitia hapa chumba nambari 1 na masuala mazima ya kimichezo anayezungumzia Rich Sports. Nyota Burkina Faso Stephen Aziz Ki anatarajia kuripoti kambini siku ya Jumatano kutokana na changamoto za COVID-19 aliyoipata akiwa na timu yake ya taifa. Aziz Ki alikuwepo kwenye kikosi cha Burkina Faso kilichocheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Comoros uliopigwa Septemba 27, 2022 kwenye dimba la Prepe Jego jijini Casablanca, Morocco. Kwa ratiba za afya nchini Morocco, wageni hupimwa COVID-19 kila baada ya siku tatu, na Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji watatu wa Burkina Faso waliokutwa na maambukizi ya corona. Sasa hilo swala limezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua issue imekaaje, kwa sababu Aziz Ki amekutwa yuko na ugonjwa wa COVID-19 ambao ulitamba enzi hizo, na hii habari imetufikia hapa studioni kwetu ni ya moto kwelikweli, ambayo imehappen this time around, na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Sasa uongozi wa klabu nzima ya Yanga umetoa pole kwa mama mzazi wa Aziz Ki kule maeneo ya Morocco. Ni huzuni kwelikweli kubwa, kwa sababu imetukuta hata sisi mashabiki wa mpira mzuri hapa Tanzania na hususan mashabiki wa klabu nzima ya Yanga. Sasa wengi wametamani kujua issue imekaaje, lakini pia ndivyo ambavyo huyu mchezaji wa klabu nzima Yanga anazungumzia Haji Sunday Maamini Aziz Ki anaenda kupata kitu ambacho kimezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka corona imeanza mwaka 2019 ambayo inaitwa COVID-19, ambapo corona hiyo ilitua nchini Tanzania, lakini pia iliwazuru watu wengi kibao. By the way, kipindi kile hata mashule walikuwa watu waende shuleni kisa tu corona. Sasa corona leo hii imemkuta mchezaji huyu kutoka Burkina Faso. Inasemekana wazi kwamba hataikuta mechi ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, lakini pia hata ALHILAL nayo hataikuta kutokana na masuala mazima ya ukabiliaji wa COVID-19. Wengi wametamani kujua nani ataziba nafasi yake kuhakikisha kwamba magoli hayatofungwa kizembe, lakini pia magoli watafunga upande wa wapinzani. Wengi watamani kujua ni issue imekaaje, lakini pia kumbuka mpaka sasa hivi ninavyokuambia Kisinda bado hajataja tarehe maalum kabisa ya kujiunga na timu ya ambayo imezaliwa mwaka 1935, anazungumzia Yanga. Na issue Watamani kujua imekaaje. Ndivyo ambavyo ALHILAL itakutana na Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, itakuwa Yanga dhidi ya ALHILAL. Lakini pia ndivyo ambavyo nawatangazia kwa umma kwamba Aziz Ki hatoshiriki tena katika uswala zima la mpira kwa sababu anauma COVID-19. Atapopona basi atarejea kabisa katika kikosi cha Yanga kikiongozwa na kocha Nabi, kocha mwenye akili nyingi, kocha mwenye ujuzi mwingi sana hapa Tanzania, na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Sasa comment yako ni ipi? Na upande wa comment na mimi nitakuja kujibu na swala zima. Je, umepokeaje ili swala zima la Aziz Ki? Na upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi wanapenda kunitaga Screen Protector. Subscribe kwa wengi, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Hii ni Rich Sports.